Katibu Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma Winifrida Rutaindurwa ameahidi kuhakikisha mwalimu yeyote atakayebainika kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi anafukuzwa kazi.
Rutaindurwa ametoa kauli hiyo katika kikao baina yake na walimu na maafisa wa idara ya elimu wa wilaya ya Mkalama na Iramba, ambapo amesisitiza swala zima la maadili. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Leonard Manga.
Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa hapa nchini ambayo imebainika baadhi ya walimu wamekuwa wakitekeleza majukumu yao kinyume na maadili ya taaluma yao na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, hali inayosababisha wanafunzi hao kukatisha masomo.
Hiyo tumeliona na tunaendelea kuchukua hatua. Kwanza wale wote wanaotuhumiwa tunawachukulia hatua stahili na kuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria kupitia viongozi wetu tulionao kwenye wilaya.
Jamii ijue kwamba sisi hatujaja huku vijijini kwa ajili ya kuoa au kuwasababishia wale watoto wawe na maisha mazuri. Kwa hiyo ile jambo la kwamba mwanafunzi akiolewa na mwalimu atakuwa amefaulu kimaisha si kweli.
Jamii inafikiri kwamba mtoto akifanya mapenzi na mwalimu, hata akipata ujauzito basi mwalimu labda atamuoa.
Kufuatia hali hiyo, katibu ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Walimu Winifrida Rutaindurwa amelazimika kufanya ziara katika wilaya za mkoa wa Singida, lengo likiwa ni kuzungumza na walimu pamoja na watendaji wengine wa idara ya elimu wa halmashauri za mkoa wa Singida.
Image ya walimu imechafuka kwa walimu wa kiume. Hata walimu wa kike hamjapona. Kuna kitu kinaitwa sugar mami. Kwa kweli mimi nikipata kesi unafukuzwa kazi na utumishi. Hutakiwi kuonekana una practice walimu sehemu yoyote Tanzania, hata nje ya Tanzania. Sio kwenye shule za umma tu, hata za binafsi. Ukikutwa huko tunakuchaji tena.
Lakini akaenda mbali zaidi kwa wale ambao watashindwa kufuata maadili ya taaluma yao wakati wakitekeleza majukumu yao.
Hata kama unaona mwanafunzi anapovaa uniform anapendeza sana kwa sketi aliyoivaa, fundi si unamfahamu? Mali shati zinaponunuliwa si unapafahamu? Nenda kanunua sketi, nunua shati, mvalishe mke wako. Utakapokuwa unamwangalia atapendeza kama wanafunzi wanavyopendeza. Usiende kutamani wanafunzi. Walimu, acheni kutembea na wasichana wa shule. Acheni kufanya mapenzi na watoto wa shule.
Rutaindurwa pia amewataka wazazi na walimu mkoani Singida kuchunguza wanafunzi wa kiume kufuatia kuwepo kwa taarifa za kuwapo kwa baadhi ya wanafunzi wa kiume wanaofanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.